Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, ikiwa bado tunaendelea kuyataja majina matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo la kupata thamarat, faida na matunda yanayopatikana katika kuyajua na hatimaye tuweze kuyaishi. Hapana shaka ndugu zangu katika iman, leo tunaanza jina la saba katika majina ya Allah Jalla wa Ala, Al-Muhaimin. Hakika dhikrullahi tabaraka wa taala, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, huwa dawa'un naji' li amradi alqulub wal abdan, ndiyo tiba inayoponya, tiba isiyoacha ugonjwa wa maradhi au isiyoacha ugonjwa au maradhi ya nyoyo, maradhi ya viwiliwili. La yughadiru saqaman fi nufus. Dhikrullah, kumtaja Allah hakuachi ugonjwa wa aina yoyote katika nafsi. Ukitaka kuyathibitisha hayo, nikupe nukuu moja katika nukuu za watu wema. Qala rajulun min kibari as-salihin, mtu mmoja katika wale wema waliopita alipata kusema, ajibtu liman kharaja min ad-dunya walam yastamti' binaimiha, ninamstaajabu na kumshangaa, anastaajabisha mtu ambaye ametoka duniani hapa hakuwahi maskini hata siku moja kuonja ladha au neema katika neema za dunia. Aliposema maneno haya, qalu awa fi dunya naim, akaulizwa hivi duniani kuna neema kweli au duniani ni pahala patabu na dhiki na neema za kweli ziko akhira? Qala na'am, akasema ndiyo, hapa duniani kuna neema. Inna fiha na'iman ya'dilu na'ima aljanna. Subhanallah. Akasema hapa duniani pana neema inayolingana na neema za akhira katika janna. Qalu wa mahu, akaulizwa ni ipi neema hiyo iko duniani inalingana na neema ya akhira? Qala dhikrullah. Allahu akbar. Akasema neema kubwa miongoni mwa neema zilizopo hapa duniani, tena neema hiyo inalingana na inaendana na neema za akhira, dhikrullah, ni kumkumbuka Allah, kumtaja Allah. Ndugu zangu katika imani, taalau naishu ma'a dhikrillahi ta'ala biasma'ihi wa sifatihi alhusna. Hebu tuishi sasa pamoja katika neema hii ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake matukufu. Na leo katika jalsa yetu ya leo tutaishi na jina Al-Muhaimin ili tuweze kujua uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile nataarafu biqadri taqatina albashariya, tupate kujua angalau kwa nguvu yetu na uwezo wetu wa kibinadamu, ala ma yaftahu Allahu bihi alaina min maanihi, kwa maana ambayo Allah atajaribu kutufungulia, Allah ataweza kutufungulia katika maana na siri na athari zilizomo katika jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu maana ya majina ya Allah hatuwezi kuyajua kiundani na kuyadhibiti. La nuhsi thanaan alayhi huwa subhanahu kama athna ala nafsihi. Warada hadha al-ism fi surati al-Hashr. Aya hii au jina hili Al-Muhaimin la Allah jalla wa ala limekuja ndani ya Qur'ani katika surati al-Hashri dhimna asma'in kathira, likiwa limeambatana na majina mengi miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhukirat ma'ahu thalathu ayatin khatama Allahu biha hadhihi sura. Majina hayo mengi pamoja na jina hili Al-Muhaimin, Allah akahitimisha nayo suratu Al-Hashr. Tusikilize aya hizi. Allah tabaraka wa taala anasema, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu al-malikul quddus salam al-mu'minul muhaimin al-azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Kwa hiyo Allah jalla wa ala katika aya hii, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu mpaka mwisho, Allah tabaraka wa taala Dhimni ya sifa hizi au majina haya akataja jina hili ambalo tunalizungumzia leo, Al-Muhaimin. Ndugu zangu katika iman, majina haya yaliyotangulia tumeyataja na tumeyaeleza kadiri ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwafikisha, na tukataja baadhi ya athari zinazopatikana katika majina haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika aya hii niliyotangulia kuisoma, ametaja jina hili Al-Muhaimin. Watu wa lugha ya Kiarabu katika jina hili Al-Muhaimin dhakaru iddata maanin, wametaja maana nyingi sana, tutaje baadhi yake. Moja katika maana wakasema Al-Muhaimin huwa al-aliyu an jamii khalqihi. Maana ya Al-Muhaimin ni yule ambaye yuko juu ya viumbe wake wote. Al-mutaali bidhatihi wa sifatihi an kulli ma la yaliqu bidhatihi wa sifatihi, ametukuka kwa dhati yake na sifa yake kutokana na vile vyote ambavyo haviendani na dhati na sifa yake. Almurtafi'u fi af'alihi, ambaye ametukuka katika vitendo vyake. Ani dhulmi qalilihi wa kathirihi. Kwa hiyo unaposema Allah ni Almuhaimin, maana yake ametukuka, amesalimika na dhulma, hana ndogo wala nyingi. Dhahirihi wa batinihi, ya dhahiri na ya ndani, Allah ametakasika nayo. Ndugu zangu katika iman, unafahamu katika aya hii Al-Imam Al-Qurtubi alayhi rahmatullahi tabaraka wa taala katika kufasiri aya hii ambayo nimetangulia kuitaja, ametaja naam, katika aya ya 48 katika surati Al-Maida, anasema Allah tabaraka wa taala, wa anzalna ilayka alkitaba bilhaq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhaiminan alayhi. Akasema al-Imam al-Qurtubi, ay aliyan alayha murtafi'an fi kathrati thawab. Tumekuteremshia kitabu hiki ewe Muhammad, yani Qur'ani, kwa haki kabisa. Musaddiqan lima baina yadayhi, kitabu hiki kina sapoti vitabu vilivyotangulia. Wa muhaiminan alayhi ay aliyan alayha, kitabu hiki Qur'an kiko juu ya vitabu vyote vilivyotangulia. Wa murtafi'an fi kathrati thawab, na kimekuwa juu zaidi kwa wingi wa thawabu utakapokisoma na kukifanyia kazi. Kwa hiyo kitabu hii Qur'an kiko juu ya vitabu vyote katika ukamilifu wa sheria, kiko juu katika ubainifu, kiko juu katika uzuri wa taabiri yake, kiko juu katika kila maana ya kuwa juu. Lakini vile vile maana nyingine ambayo wanahitaja watu wa lugha ya Kiarabu kuhusiana na neno Al-Muhaimin, wakasema huwa ar-raqibu ala ibadihi. Unaposema Allah Al-Muhaimin ay ar-raqib, mwenye kufanya muraqaba, mwenye kuwachunga waja wake. Ya'lamu sirrahum wa najwahum, anayajua yasiri na yale wanayonong'ona. Wayattali'u ala maknunati dhamairihim, bali Allah anachungulia, anaona mpaka yaliyo katika dhamiri zao na yale yaliyofichwa katika siri zao. Fa huwa jalla sha'nuhu a'lamu bihim min anfusihim bi anfusihim, Allah anawajua waja wake kuliko nafsi zao zinavyojijua, kuliko wao wanavyozijua nafsi zao. La takhfa alayhi min amrihim, haifichikani chochote katika mambo yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala min amri sairi almulki khafiya, wala haifichikani kingine chochote kilichosalia katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah haghafiliki na chochote wala hashughulishwi na kitu kunako kitu kingine. Subhanallah, mwanadamu huwezi ukafanya mambo mengi ndani ya wakati mmoja. Ukifanya hili hili utalistopisha. Lakini tazama ulimwengu na vilivyomo, ulimwengu wa wanadamu, malaika, majini, ndege, wanyama, wadudu na vingine tusivyovijua, vyote viko chini ya uangalizi na usimamizi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Havimshughulishi kwamba ameghafilika na hiki kwa sababu alikuwa ameconcentrate na kitu fulani, la, bali la tashtabihu alayhi al-lughat wal aswat. Subhanallah, ulimwengu mzima kama tutaamua kumuomba ndani ya wakati mmoja, hawezi kuchanganya sauti kwamba hii sijui ni ya nani, hii ni ya nani.
La haula wala quwwata illa billah. Subhanallah. Mwanadamu ukikaa pahala ambapo, tuchukulie darasani, leti nikupe mfano mwepesi. Mwalimu yuko darasani, ana wanafunzi 30 darasani au 20. Wakaamua kupaza sauti kwa wakati mmoja, kila mmoja anamwambia lake. Anaweza asielewe chochote katika hizo sauti mpaka aseme mmoja mmoja ndio aelewe. Allah subhanahu wa ta'ala, nikupe mfano wa karibu unaweza kwa kuingia akilini. Tazama mahujaji wanapokuwa katika viwanja vya Arafa. Mamilioni ya watu wamekusanyika kwenye uwanja mmoja kwa wakati mmoja, kila mmoja anamueleza Allah la kwake. Allah anaisikia kila sauti na anajua hii ni sauti ya mja wangu fulani, anamsikia na anampa kila anachokihitaji. Huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. La yushghiluhu shay'un an shay'in wa huwa al-hakimu al-khabir alladhi ahata bikulli shay'in ilman wa ahsa kulla shay'in adada. Allah hashughulishi na sauti ikamfanya asielewe sauti nyingine. Allah hashughulishwi na jambo likamfanya asifanye jambo jingine abadan. Yeye amekizunguka kila kitu katika viumbe vyake. Yuqalu haymana ala almakan ay ittala alayhi wa raqabahu muraqabatan tamma. Pakisemwa fulani ni muhaiminun ala shay, maana yake anakitazama hicho kitu, anakichunga katika kila harakati yake. Sasa Allah jalla wa ala yeye ni muhaiminun ala alalami kullihi wa ala ibadihi kullihim. Kwa hiyo hiyo ni maana nyingine katika maana ya almuhaimin. Maana ya tatu ambayo wanaitaja ashahidu alladhi yubsiru alashya ala ma hiya alayhi. Tukisema Allah jalla wa ala ni almuhaimin, maana yake ni mwenye kushuhudia, anakiona kila kitu, anakitazama kila kitu kama kilivyo, kama kinavyokwenda. Wa yukhbiru amma shaa bisidqin wala yudanihi sidqun fahuwa shahidu alladhi la ta'tarihi shahadatuhu adna shubha wala adna dharran min shak. Allah jalla wa ala ni muhaimin, anakiona kila kitu kama kilivyo, anakitambua kinaga ubaga. Kisha Allah jalla wa ala ana uwezo wa kukielezea kila kitu anavyotaka, haingiwi na shaka yoyote katika ushuhuda wake na uonaji wake. Qala ta'ala waman asdaqu minallahi qila, na ni nani huyo anayeweza kuwa ni mkweli wa kusema kuliko Allah jalla waala? Waman asdaqu minallahi haditha, ni nani yule ambaye anaweza kuwa na mazungumzo ya kweli kuliko Allah? Hayupo. Vile vile katika maana ya almuhaimin, ay huwa alqaimu ala kulli nafsin bima kasabat almudabbiru li shu'uni alkhalqi wifqa alhikma, yeye Allah ndiye mwenye kuisimamia kila nafsi kwa yote inayoyachuma, mwenye kuyaendesha mambo ya waja wake kwa hikma zake na utashi wake Allah jalla waala unapita. Wa ilmun muhitun bima kana wa bima yakunu wa bima huwa kain, na ujuzi wake Allah umekizunguka kila kitu, bima kana, kwa yale yaliyokuwa na yatakayokuwa na yanayokuwa na yale ambayo hayakuwa, lau yangelikuwa yangelikuwaje, Allah anajua. Vile vile katika maana ya almuhaimin, huwa alhafidh alladhi la yadhillu wala yansa, kwamba yeye Allah jalla waala ndiye msimamizi, ndiye mwenye kuyahifadhi mambo, hakipotei kitu kwake wala hasahau. Wala yudhi'u ajra man ahsana amala, wala hapotezi hata kidogo katika ujira na malipo mwenye kufanya vizuri. Wala yaghfalu amman asaa wa dhalam, na Allah haghafiliki na yule mwenye kufanya dhulma na kufanya maovu abadan. Wala ya'zubu an ilmihi mithqalu dharratin fil ardi wala fis sama. Hapa nisimame kidogo ndugu yangu katika imani. Wakati mwingine watu wenye nafasi zao, mali, vyeo, tawala, anaweza akafanya dhulma mpaka wakati mwingine waja wa Allah nafsi zinaona zinaumia, kwani Allah jalla waala haoni? Allah jalla waala mbona anawaacha wa madhalim? Allah jalla waala ni kwa hikma yake maalum anafanya hivyo.
Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, usidhani kwamba Allah ameghafilika haoni mambo anayoyafanya madhalim, wala isikupitikie katika mawazo kwamba anashindwa kuchukua hatua. Abadan, innama yuakhiruhum, ni kwa utaratibu wake na hikma zake anawasubirisha. Liyaumin, katika hiyo siku maalum tutakayorudi kwa Allah, tashkhasu fihi al-absar, macho yatakodoka, watu macho yatawatoka, hawana la kufanya. Allah amewatia mkononi. Inna Allaha yumhil wala yuhmil. Elewa ndugu yangu kwamba Allah anampa muhula mtu, anampa muda tu, lakini hapuuzi. Na anapoamua kumkamata mtu hawezi kuporochoka akaenda popote. Huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu mu'min, unapoelewa kwamba Allah ni al-Muhaimin, yani maana yake Allah jalla wa ala amekisimamia kila kitu, amekihifadhi kila kitu, hakipotei kila kitu. Abshir, kuwa na amani, tulia nafsi yako, Allah yupo, anafanya atakavyo kwa wakati anaotaka. Almuhaimin vile vile maana yake huwa al-amin alladhi la tadi'u indahu alwadai'u, Allah ni muaminifu, amana zake, amana za waja wake hazipotei kwake. Walladhi yuwaffi liman waffa lahu, Allah utaratibu wake analipa timilifu kwa yule mwenye kufanya kwa utimilifu, kama qala jalla sha'nuhu wa awfu biahdi ufi biahdikum, tekelezeni kwa ukamilifu wa ahadi zangu na mimi nitatekeleza kwa ukamilifu wa ahadi zangu juu yenu. Almuhaimin vile vile katika maana yake huwa almuamminu alladhi yulqi fi qulubi ibadihi salihin alamna, ndiye mwenye kuleta amani, anaweka amani na utulivu katika nyoyo za waja wake. Wayushiruhum daiman bil aman, anawapa hisia za utulivu na amani, kama alivyosema Allah jalla wa ala, innal ladhina amanu, afwan, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Alladhina amanu, wale waliomwamini Allah haki ya kumwamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, na imani yao hakuichanganya na ushirikina. Ndani ya imani wakawa na imani ya sawasawa, kuchanganya na shirki. Ulaika lahumul amnu, hawa ndio watakuwa na amani ya kweli siku ya Kiyama. Wa hum muhtadun. Yaqulu ulamau lugha muhaiminun asluhu muaimin fa ubdilat alhamzatu ha kama yafalu alarab fayaqulun araqa alma haraqa alma bilha. Katika maweko ya kilugha wanasema neno muhaimin asili yake lilikuwa ni muaimin. Waarabu wana utaratibu, hizi hamza wakati mwingine wanazibadilisha zinakuwa ni ya. Kwa hiyo muaimin ikawa ni almuhaimin. Hizi maana zote ndugu zangu katika iman muradatun wa mutalazima, zote nilizokutajia katika jina hili almuhaimin zote zinalazimiana, zina maana, zinaendana. Allah jalla wa ala huwa alqaimu ala khalqihi bi'amalihim wa arzaqihim wa ajalihim, anasimamia mambo ya waja wake kwa matendo yao. Allah anasimamia riziki zao, Allah anasimamia ajali zao. Fayahdi kulla kainin ila ma yahfadhuhu, anakiongoza kila kiumbe kwa mambo ambayo yanakilinda kiumbe hicho. Wayuslihu min sha'nihi wa yu'tihi, kila jambo ambalo litatengeneza mambo yake. Yutihi ma yahtaju ilayhi, Allah ndiye anayekipa kila kiumbe mahitajio yake, riziki, uangalizi, msaada na mengine kama hayo. Al-Imam Al-Ghazali anasema katika kitabu chake Al-Maqsadul Asna fi Sharhi Asma'illahi Al-Husna, ana maneno yake anasema hivi: wa kullu mushrifin ala kunhi al-amri mas'ulun anhu hafidhun lahu fahuwa muhaiminun alayhi, kila anayesimamia jambo fulani anakuwa ni mas'ulu wa jambo hilo, anakuwa ni mwenye kulihifadhi na kuliangalia jambo hilo, anaitwa muhaiminun alayhi, msimamizi. Wal ishraf yarji'u ila alilmi, lakini usimamizi wa jambo huwezi kulisimamia mpaka uwe unalijua. Wal istilau yarji'u ila kamali alqudra, na kulitawalia jambo Kunategemea uwe na uwezo wa kutosha uliokamilika. Walhifdhu yarji'u ila alfi'li, na kukihifadhi kitu kunarejea katika utendaji. Faljami'u baina hadhihi almaani, kinachokusanya maana zote hizi, ismuhu almuhaimin, ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala pale alipojiita almuhaimin. Ndugu zangu katika iman, leo tutaishia hapa katika jina hili. Zingatia maana zote hizi, zitakufanya umuelewe Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu katika jina lake tukufu hili Almuhaimin. Na pale unapomuomba Allah, muombe katika jumla ya majina yake anaitwa Almuhaimin. Ndugu zangu katika iman, mwisho na kuhusia, in ajazta an tahqiqi amrin fihi khairul lak, utakapofika pahala umeshindwa kutekeleza jambo ambalo lina kheri na wewe au kwa wenzako, fatawalla wasalli rak'atayn wad'u Allah bi asma'ihi alhusna, hebu shika udhu, swali raka mbili, muombe Allah kwa majina yake matukufu, na hasa majina yaliyotajwa katika aya ya mwisho katika surati Al-Hashri. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala an yastajiba lak, Allah akakuitika maombi yako. Wa huwa ni'mal maula wa ni'man nasir. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ila al-liqa.